Kwa nini? Kwa mistari minne. Sawa eh? Akasema sasa katika hii mistari minne ya kila shikeli, akasema kila mstari una nukta moja au mbili. Sawa eh? Kila mstari una nukta, kila mstari wa katika hiyo mistari minne ya hiyo shikeli una nukta moja au nukta mbili. Sawa eh? Nimesema somo letu la leo ni mlango wa ashkali za ramli. Sasa yaliyomo ndani humo tukasema ashkali za ramli ni nini? Kwa hiyo somo letu linaanza na swali kwamba ashkali za ramli ni nini sasa? Sawa eh? Majibu yake tukapata kwamba shikeli ni michoro ya nukta. Shikeli ni michoro ya nukta, ndiyo jibu. Sawa, la kwanza. Lakini jibu linaendelea pia, kila shikeli huundwa kwa mistari minne. Pamoja na kwamba shikeli ni michoro ya nukta, lakini katika hizo shikeli 16 kila shikeli moja huundwa kwa mistari minne. Sasa hiyo mistari minne, katika kila mstari mmoja katika kila mstari wa hiyo mistari minne kwenye hiyo shikeli una nukta moja au nukta mbili. Sawa eh? Sasa tunaulizana maswali. Je, ni kweli? Ni kweli hichi kitu? Kama mtakumbuka katika masomo yetu ama somo letu la kwanza kabisa la elimu hii tuliyatazama kwanza maumbo na majina yake. Sasa ili tulete jibu hapa kwamba ni kweli au sio kweli, tunatakiwa tuchukue umbo moja katika yale maumbo ambayo tuliyokwisha kuyasoma ili tuthibitishe. Sawa eh? Tuone kwanza, tuone hii michoro minne kweli ni kweli ipo, na katika kila hiyo shikeli kwenye michoro minne inaundwa kwa nukta moja ama nukta mbili. Sawa eh? Tukichukua shikeli mojawapo wa zile shikeli tulizosoma, tuchukue mfano shikeli ya, tuchukue tu shikeli ile ya nne. Sawa eh? Tuchukue ile shikeli ya nne ambayo ni shikeli ya bayadha. Bayadha anaundwa hivi. Sawa eh? Sasa kwanza tunachotakiwa tukiangalie kwanza ni mchoro, ni michoro ya nini? Ya nukta. Sawa eh? Pamoja ya kwamba mimi hizi nukta nimeziunganisha. Kwa tafsiri nyingine, hii shikeli ningeweza kuiandika hivi. Tufuatane vizuri mashehe, ningeweza kuiandika hivi. Nilikuelezeni kwamba hizi shikeli zina aina nyingi ya kuandikwa, sawa eh? Zina miundo mingi ya kuandikwa. Sasa akasema shikeli ni michoro ya nukta. Aha, tunapata majibu kwamba ni kweli shikeli ni michoro ya nukta kama tulivyoziona hapo, sawa eh? Hizo ni nukta ambayo tumepata shikeli ya nini? Ya bayadha, ambayo ni shikeli ya nini? Ya bayadha. Bayadha hii hapo, sawa eh? Lakini akasema kila shikeli huundwa kwa mistari minne. Sawa, akasema kila shikeli huundwa kwa mistari mingapi? Mistari minne. Sasa tunaitafuta hiyo mistari minne. Ni kweli mistari minne ipo? Tunaangalia naichora tena hapa, sawa eh? Tunaangalia huu unakuwa ni mstari wa kwanza, huu unakuwa ni mstari wa pili, huu unakuwa ni mstari wa tatu, huu unakuwa ni mstari wa nne.
Kwa tunapata majibu sahihi kwamba ala, kumbe ni kweli shikeli huundwa na mistari mingapi? Minne. Sawa, tumepata kwamba hapa, sawa eh? Hapa tumepata kwamba mstari wa kwanza ni huu hapa, mstari wa pili ni huu hapa, mstari wa tatu ni huu hapa na mstari wa nne ni huu hapa. Mashekhe, nafikiri tunafahamiana vizuri.